Tutajua namna ya kufanya. Kwanza kabla ya yote, vipi kuhusu huyo mtoto? Tunampeleka wapi sasa? Hata sielewi mkuu, na tayari anazijua siri zetu huyu. Tukimrudisha nyumbani anaweza akatuletea matatizo baadaye. Kwa hiyo wewe unashauri nini Frenki? Itabidi auawe huyu mtoto. Sioni kama kuna maana ya kumuua huyu mtoto. Mimi nafikiri atabaki hapa Kilingeni, huenda akawa ni kafara zuri huko baadaye. Sawa mkuu, mimi nakusikiliza wewe. Vipi sasa kuhusu kafara yenye nguvu? Na vipi kuhusu Maua kujiunga na sisi hapa? Frenki, umeshindwa kumtoa kafara Maua toka mwanzo. Hamna namna tena. Acha tumruhusu Maua ajiunge na sisi. Tutatafuta kafara nyingine yenye nguvu. Lakini mkuu, kumbuka tumeambiwa tupeleke kafara yenye nguvu ndani ya siku 3. Unahisi tutapata wapi kafara zaidi ya Maua? Frenki, acha uoga. Niachie mimi hilo. Nitajua namna ya kufanya. Lucas, mmetumia siku 3 nzima, alafu unaniambia umefeli. Kivipi sasa? Mmeshindwa kumuua? Bosi, huwezi amini, jamaa amekataa katu katu kurudi huku. Amesema hawezi kurudi huku hadi atakapompata mtoto wake. Mtoto wake amepotea. Sasa unafikiri tutafanyaje Lucas? Na mkurugenzi anakuja baada ya siku 2 tu hapa. Akituuliza kuhusu yule kijana tutamjibu nini? Ingebidi tumpe taarifa za msiba tu hapa. Bosi, hakuna namna, itabidi tumueleze mkurugenzi ukweli kwamba yule kijana amepata matatizo huko alipo, atarudi baada ya matatizo yake kuisha. Hivyo tu tumueleze hivyo, atatuelewa. Sasa unafikiri yule kijana hatarudi hapa? Akirudi hapa itakuwaje? Na mimi nilitaka asifike kabisa hapa kwenye hii kampuni, afie huko huko. Bosi, mimi nikutoe shaka tu, siku ambayo atakuwa amefika hapa kwenye hii kampuni ndio itakuwa siku ya kifo chake. Maua, naomba ujiandae kiafya, kiakili na kisaikolojia, maana kesho ndo siku maalumu ambayo utaenda kuapishwa kuwa mwanachama katika chama chetu. Yaani hapa usijali Frenki, nipo vizuri kiafya, kiakili na kisaikolojia. Natamani hiyo kesho ifike haraka. Sawa mpenzi wangu, nimekuletea nguo special ambazo utazivaa kesho. Tutaanza kufanya uchunguzi kesho. Tutafika hadi mahali anapoishi huyo mwanamke. Tuanze kuchunguza. Je, mtoto wako yupo au hayupo? Na kama hayupo, tutamuuliza yuko wapi. Tutamfikisha hapa kituoni. Kama tutaona kuna sintofahamu, hatua za kisheria zitafata. Sawa afande, mimi nimekuelewa. Mkulu, leo tumemleta huyu binti jasiri mbele yako. Anataka kuwa mwanachama. Tunaomba umpe mamlaka na nguvu. Karibu kwenye sayari ya maisha ya kifahari binti. Nakupa mamlaka na nguvu. Utapata kila kitu unachokitaka kwenye dunia. Kuanzia sasa amekuwa mwanachama. Tunakushukuru, asante sana mkuu. Niliwapa siku 3 mniletee kafara yenye nguvu. Imebaki siku moja tu pekee. Mkuu, hii siku ikipita bila kuleta hiyo kafara, jambo kubwa litawakuta. Sasa tutafanyeje kiongozi? Tutapata matatizo makubwa kama hatutakamilisha matakwa ya mkuu. Frenki, mi mwenyewe sielewi la kufanya hapa. Itabidi tufanye juu chini tupate hiyo kafara haraka iwezekanavyo. Kwanza Maua yuko wapi? Tutakuwa tumemwacha nje huko au? Vipi binti, unataka nini tena? Mbona umerudi tena hapa? Huruhusiwi kuja hapa.
Bila ruhusa ya mkuu wako. Heshima yako mkuu, naomba unisamehe sana. Nini kimekurudisha hapa? Mkuu, nilisikia unazungumzia kafara yenye nguvu. Naona hawa watu wako wanashindwa kukuletea, inawatoa kijasho chembamba. Kama inawezekana, mimi nikuletee. Nipe maelekezo mkuu wangu. Sasa hivi una nyota moja. Ukifanikisha kumuua mmoja kati yenu, unapata nyota ya pili. Ukimuua na mwingine, utapata nyota ya tatu. Utakuwa bilionea mkubwa sana hapa duniani. Kazi kwako.